Shukran kwa kuzidi kutazama KTN Leo Wikendi. Matumaini ya kuvuna mahindi mengi katika kaunti ya Uasin Gishu yanazama huku ukame ukizidi kuathiri eneo lote. Mashamba ambayo yalitarajiwa kuzalisha nafaka kwa ajili ya chakula kwa taifa sasa yamejaa mimea iliyonyauka na iliyodumaa. Ukosefu wa mvua kwa muda mrefu umeacha maelfu ya wakulima wakikabiliwa na hasara kubwa, huku ekari nyingi zikiandikwa kuwa hazina matumaini na nyingine zikihangaika hadi mwisho wa msimu. Kwa familia nyingi, msimu huu ulitegemewa kulipa madeni na kutimiza mahitaji ya msingi.
Kulikuwa na unafuu mdogo mwishoni mwa mwezi wa Juni wakati maeneo machache yalipopata mvua ndogo. Wakulima walipokea mvua hiyo kwa matumaini kwamba itarejesha mimea iliyokuwa ikiteseka. Matumaini hayo hayakudumu. Mvua ilipokoma mara baada ya hapo, ukame ukarudi kwa nguvu zaidi na kuacha mahindi katika hatua ya kutunga na kujaza punje wazi.
Hata ng'ombe hawezi kula hii. Wajua ng'ombe wakikatia hii ng'ombe ni ugonjwa tupu tena kwa ng'ombe. Hii sasa itaenda kuua ng'ombe. Sasa no hope completely. Hii inaenda tu kama hasara.
Mkulima Seth Kipsum kutoka Moiben amekata tamaa ya kuvuna nafaka shambani mwake. Alipanda mapema, alitumia mkopo kununua mbegu na mbolea, lakini ukosefu wa unyevu ulisababisha mahindi yake kutokuwa ipasavyo.
Kuna wazee hawatoki kwa nyumba saa hii. Hawatoki. Sasa pressure ile iko kwa nyumba sasa iko juu sababu ya madeni, sio kitu ingine. Deni ile wanafikiria watalipa deni na nini.
Mimi binafsi nimelima karibu ekari 35 na nilikuwa nakadiria nivune zaidi ya 30 bags kwa eka moja. Kwa upande mwingine pia nilikuwa nimechukua mkopo kidogo kusaidia ukulima, lakini sasa at the end of the year sijui sasa nitalipa na nini hiyo mkopo juu mahindi sasa imeisha.
Baadhi ya wakulima tayari wamegeuza mazao yaliyobaki kuwa lishe kwa mifugo kama njia mojawapo ya kuokoa kila kitu kutoka mashambani mwao.
Mvua kubwa ikamea, lakini haikufika mahali, tuka lose hope, tukaanza kukata silage mara ya kwanza, tukarudia tena mara ya pili, ukame ukazidi kabisa mpaka ingine haikugerminate. Sasa tukatoa, ndio hii sasa tumeanza kupanda ingine juu tumeona hii ukame imetulemea kabisa.
Tukaona tukate ili iwe silage, na hii shamba hivi tumelima ili tuprepare kama ni kupanda maharagwe ama kupanda chakula ya ng'ombe.
Mkulima Kelas Kwambaye ameshuhudia hali yake ikizidi kuwa mbaya. Miezi michache iliyopita, shuhudia mahindi yake yakinyauka na akishikilia matumaini kwamba huenda mvua ingemnyea.
Sisi venye tumelima saa hii ndio tunajaribu kuprepare either tupande sunflower ama tupande oats. Pia ni chakula ya ng'ombe pia, because tunaona hii mwaka kabisa hakuna kitu kwa shamba.
Sasa imeharibika, hii mahindi imeharibika sana. Tulikuwa hapa last time na hii watu wa KTN na ilikuwa watali kidogo, lakini vile inaendelea kuwa mbaya zaidi.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu Kipkemoi Kotut amezungumzia janga linalowakabili wakulima katika kaunti nzima.
40% estimated losses, a loss from the previous 4.5 million bags. So if this drought was to persistently continue in the next 1 week or 2 weeks, chances are we might lose a further 20%, which means we shall eventually lose 60% of the crop.
Watabiri ya hali ya hewa wameashiria kuwa kutakuwa na mvua kubwa kuanzia mwezi wa Oktoba.
Wanasema kwamba ukipanda pantosha utavuna pankwisha, lakini hali si vile katika eneo hili la Moiben. Baadhi ya wakulima wamelazimika kuyalima makonde yao kutokana na ukame. Matumaini ya kupata mavuno yanaendelea kudidimia. Elvis Kosgei, KTN, katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.